Fika saa ngapi?
Utanionaje kwa mawazo hayo? Na unapata tabu ya nini? Si umrudie tu.
Wala hata mimi siwazi hilo.
Sawa, ila nataka kuongea na wewe leo.
Nakusikiliza.
Naomba uniambie, mimi mama yangu yupo wapi na ni nani?
Binti yangu Kutu. Umewaza nini kuniuliza?
Baba, naomba unijibu na sio wewe kuniuliza mimi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, min sharri ghasiqin idha waqab, min sharri naffathati fil 'uqad, min sharri hasidin idha hasad. Subhanallah. Wa nasta'in, alhamdulillah. La ilaha illallah, Allahu akbar. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya rabbi salli alayhi wa sallim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Amin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka zako na utukufu wako na neema zako na kwa huruma yako, ya Rabbi, tujalie tuweze kupata mtoto. Kwa hakika sisi Mwenyezi Mungu tumekosa mtoto, hakuna kingine tunachokuomba kwako isipokuwa ya Rabbi tujalie tuweze kupata mtoto. Kwa hakika furaha yetu ya Rabbi tuweze kupata mtoto. Hakuna mwingine pasipokuomba isipokuwa wewe ya Allah. Hakuna mwingine pasipokuomba isipokuwa ya Allah. Hakuna mwingine pasipokuomba isipokuwa ya Allah. Wallahu la ilaha illa huwa arrahmanur rahim al-malik al-qudus salam. Wallahu la ilaha illa huwa arrahmanur rahim al-malik al-qudus salam. Wallahu la ilaha illa huwa arrahmanur rahim al-malik al-qudus salam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Inshallah. Tena tukapumzike.
Oh, asalamu alaikum. Salama za mida. Oh, hamna, naona umesahau funguo zako hapa. Eh, umeziacha. Sijui mwenyewe kwa nini. Ah, sawa.
Haya, na mimi nimemalizia kufanya usafi hapa, nimechoka, naenda zangu kulala. Nimechoka sana. Swaumu kali. Ya leo kali, alafu kuna mawingu hamna hata jua, lakini swaumu imenishika. Haya, sawa, baadaye. Usisahau maparachichi. Haya. Haya, baadaye. Haya.
Sasa ukaona leo pike hiyo dawa yako ya tumbo kisangu, na unajua fika mimi iko kitu sipendi.
Yaani leo nimeamka nikawa na mnacho sana, na ndio maana nikafikiria leo nitakula mboga gani. Mboga yangu ni hii hapa, ila mboga yako ipo ndani.
Hapo sawa, manake singeandaa ningekupa adhabu kubwa sana.
Hey, adhabu gani hiyo?
Kama kawaida usiku.
Wewe unapata dhambi. Acha masahara, mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Sasa nimeongea jambo gani mibaya? Ama kuna jambo gani la kubatilisha somo yangu hapa nimeliongea?
Umezidi sana masahara. Hayo sio maneno ya kuongea, ujue mume wangu, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Shauri yako.
Unajua nikwambie, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza sana unapokana mkeo kutaniana, kwa sababu hata yeye pia alitaniana na wake zake. Kwa hiyo kifupi, masahara ni sunna.
Ndio mwezi wote huu.
Sasa hapo kuna jambo baya. Haya, na vile vile umaanisha nini? Ulijua usiku ninakupa adhabu gani? Haya, maliza hiyo dawa yako ya tumbo, tuingie ndani.
Dawa ya tumbo imekukuza hiyo. Nini? Nataka niangalie. Bwana, nini bwana?
Hebu acha, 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 acha.
Naangalia tu.
Acha. Uangalie nini? Wewe una wivu. Ha? Kila mtu anacheza na simu yake. Shida gani?
Mume wangu Munir, nikuulize kitu.
Niulize chochote.
Niambie kweli, hutobadilika?
Kwa nini badilike wakati nakupenda?
Hutoniacha?
Unajua moyo wa mwanadamu unaposimama usipodunda, juu ya mtu aidha amezimia ama amefariki. Na mimi wewe kwangu ndio mapigo yangu ya moyo. Kwa hiyo bila wewe mimi kazi bure.
Kweli?
Ni kweli.
Asante mume wangu, hata kama
Sitaki useme chochote, labda Mungu atutenganishe.
Sawa. Mume wangu, leo nikupikie iftari gani?
Pika unayoipenda.
Ha? Kila siku nachagua mimi iftari, Leo ni zamu yako wewe.
Nipikie chapati na mchuzi wa nyama.
Wow. Asante mume wangu. Umeshakula.
Asante na wewe mke wangu. Mimi acha nitoke.
Sawa mume wangu. Eti mume wangu, kumkumbatia mtu mwezi wa Ramadhani ni dhambi?
Hapana, lakini inategemea mtu gani. Ikiwa kama mimi na wewe wanandoa, sio dhambi, hasa kwa huu mwezi wa Ramadhani. Wanandoa kuna vitu wamezuiliwa kufanya mchana wa Ramadhani ama asubuhi ya Ramadhani, lakini kwa watu wengine sio wanandoa ni dhambi, kwa sababu Ibilisi mnamkaribisha karibu.
Kwa hiyo mimi naruhusiwa kukukumbatia?